Mwami omusiku kaita kaitira chikhabi change kaitira limenya lyange nekhali mwami khusoma abatakatifu bakekhe malesi chikhabi change chibukhe. Barole babasaye mumalesi, barole babasaye mumalesi shelweni, barole
Kumwenya kuno kwa khutsobesa bya saa 11 che jioni yona zomusana bali Kefa lubeka lwa khabili khunena nanu.
Vincent Sianga.
Khuli mu talent show na khurera omukeni kidogo abetsa mtangazaji, tembelea talent, tembelea ndugu yangu, usipoteze talent yako.
basaye mumalesi, barole babasaye mumalesi shelweni.
Nakupa burudani hadi mida saa 2 jioni, saa 2 usiku. Nitakuwa nakupatia burudani, nitakuwa nakupatia music, nitakuwa nakupatia taarifa mdogo mdogo tu. Nifuatilie kwenye Facebook, TikTok and YouTube, ama utume ujumbe wangu, ujumbe kwenye namba yangu 0729329299. Utakuwa unatumia ujumbe, lakini nitakuwa nakusomea live. Yanda bane kusomea live na kama nache mtu ayemala kuli mulu. Wewe.
Malayo mumalesi, koseletalayo mumalesi shelweni, koseletalayo mumalesi.
Nandi nyangere nakhurera omukeni nenya khubolekho sindu, nenya khubole kama waye lisina lyo omanye sabole bulayi ta, kana ukundi sawulile ta. Ne bali wakhengela khu radio sayi, sikiza hii mimi nakwambia. Nakhurera omukeni alikho ne chitalent kidogo kidogo. Next, yani Jumamosi ilondakho ndaba nengenda mubungoma, ngendakho chitalent ke niba bali winyanga limolo namwo omanye bakhwenya limolo wima sa kimikaratasi kiosi kiosi neunganja alala alafu liba limolo. So sikali kario. Jumamosi ndaba nengendakho bandu fulani nyanga ino nakendekho nende omukeni khuli mu studio syefwe sya Gatangi TV. Gatangi TV ne somanye khusipela ta ne khusipela sawa. Nokhacha mumakali ta nenya omukeni akhubolekho ali kama waye ni akholanga kasi sina, omanye nakhosa nandi nakendele nende omukeni mala ndi chitalent chingali sana, nenya khubolekho kama waye lisina lyewe bulayi neba sowulile ta lekesa lisina lyo omukeni wefwe ese bali muno somanye bali Oscar Kefa khunina paka bisa bya saa 2 chesilo. Omukeni oli sina?
Esie mumasina bananga Vincent Sianga khwama khulwanda village. Lano ngendere khumuwa chitaarifa ndala khundala mpaka khuchindi. Nindi ne wasiane anendi Kefa.
Khuli khuba nekhukhwakho taarifa, sekhuba nandi ndikhuba nekhuwa taarifa khuwakho music ne baba bali olasabile request ndikhuba nekhuwa moja kwa moja. Soma sa ese nese Oscar Kefa khuwechanga buli sindu. Majiti se kharuma burume ta kwanza khengila khu fan page yange tawe, nono kharuma burume ta, lindakho kwanza ndikhuba nekhubola nandi Majiti sinumile burume nono nenya khusomele live, lakini sawa sa tuna warumile lakini ndikhusoma baadaye. Nyanga ino khuli mu talent lakini khubechanga Mutete account nenya omukeni nono akhuwekho taarifa khusa omanye chitournament khechiendelea mu Khasoko ward, yani tournament zinaendelea huko, nataka tupatie kwa taarifa mambo ikoje. Haya, twende moja kwa moja hadi kwa mtangazaji wetu. Leo sikuletei kushkushu wa kupatia taarifa, leo nimekuletea mgeni Vincent Sianga. Vincent Sianga, karibu mgeni wetu. Ulisema unatoka wapi?
Natoka Khulwanda.
Na kaunti yako ni gani?
Bungoma.
Na wewe unafanya talent gani? Unajua umesema tu uko na talent lakini hatujui talent yako ni gani.
Kupa watu taarifa moja kwa moja hadi nyingine.
Sawa, utakuwa unatupa taarifa moja baada ya nyingine, sio?
Yeah.
Sawa, nataka tuingie moja kwa moja hadi kwenye taarifa, tusipoteze muda, maanake muda unatupa kisogo. Haya, khuwekho taarifa mkeni. Lakini salukha mtaarifa mu Luluhya tawe. Saa hatatupatia taarifa kwa Kibukusu, atatupatia taarifa kwa Kiswahili. Karibu.
Ni siku ya Jumamosi ambapo mchezo wa Khasoko ambao ulishuhudiwa, walisema kuwa mchezo huo ilikuwa timu ya Namsasi na Masuno ziliweza kumenyana moja kwa moja, ambapo kombe la Mheshimiwa Wayne, ambapo walisema kuwa kombe hizo zitahudhuria moja kwa moja hadi nyingine. Ni wamesema wafuasi waweze kuzingatia na kuingia katika kiwanja hicho kushuhudia moja kwa moja mashindano ya kandanda, ikiwemo hapo jana timu ya Mungore iliweza kuhudhuria mchezo huo, lakini makosa yakaweza kutokea moja kwa moja. Watu wamelalamikia timu ya Khasoko kuwa imeweza kurarua fixture list ya matimu, ndipo imesemekana ya kuwa wakaweza kukaribisha list hiyo.
Yakhaba sa taarifa lakini umakeni khulwekhuba nekhuwa taarifa muterefu kakha khuwonjesianga sikha yani nakhenya omanye akholanga talent sina yani. Wabona ali mtangazaji akhuwakho taarifa. Kakhaba nakhwakho etournament ikhiendelea mu Khasoko ward. Mamanyile Wayne karusie sikombe lakini ilo ndi Benje MCA nono MCA ulikho mu Khasoko ward yesi kapangile sikombe sye kumpira kula wene kwinyayila musiguri sya Mungore Primary School na sayi sikombe sya Wayne khekwinyayila mu Khasoko Primary School. Oyo oyino kakhaba sa omukeni kakhuwechakho sa taarifa kidogo akhuwe kamakeni nke kachila mu Khasoko ward. Kiminyawo kianja tarehe ngapi? Michezo ilianza tarehe ngapi?
Mchezo ilianza tarehe 23.
Michezo ilianza tarehe 23. Hivi leo ni tarehe 28. Sasa tutakuwa tunakupa taarifa moja kwa moja baada ya nyingine. Usiende mbali, nakupa burudani hadi mida ya saa 2 usiku. Bila kupoteza wakati, nataka producer wetu atupatie ngoma kidogo tu. Nataka nikupe burudani moja kwa moja. Mu gospel, khuli mu gospel.
Bana ba Nyasaye, akhusima Omwami, khubela omwana khunyililanga, Yesu kamalakile khwitsa khumubonela khwikhala. Ese mbolanga ndi nendola mwikulu ndi ekha ya Ibrahimu alimo kesha mumukhono. Mala emurebe nandi papa kariena.
Nabone Jacob Meja khwama Khasoko ward kakhaloma bono bali Jimmy Nduruchi kenyangakho bugavana mu Bungoma lakini ayetakho bandu kidogo. Nabone Mayi Judith mama mboga Mungore anasema show iko kali, anamsifu sana mtangazaji wetu. Unasema jina nani Mama Judith? Hakujui kidogo.
Vincent Sianga.
Vincent Sianga. Mama Judith umesikia? Wao jamaa Judith alangwa Vincent Sianga kwa taarifa. Namuona Kelvin Tabu kutoka Mungore anasema show iko kali. Namuona Edwin Umuoko show iko kali. Namuona Raphael Jomba anasema show iko kali. Wacha burudani iende mbele mdogo mdogo tu.
Bandichilisile khwisubila, ne bandu ba Nyasaye nende khulalola mwikulu, omundu nga nakhecha khunania ali bilayi bakhulanga, ali khali watikila wa
Naona ujumbe mwingine kutoka kwenye JP kutoka Khasoko anasema show iko kali, anafuatilia mpira, ako Khasoko anafuatilia mechi inaendelea sasa hivi. Namuona Coach Kusho kutoka Mungore producer anasema show iko kali, anafuatilia pia mechi. Mengine nitakuwa nakusomea lakini burudani nitakupa.
tawe. Ulekha nikhale nende okhumwami nende batakatifu.
Mayi Judith ali neba bali chakhola jioni bisi bye khufuka busuma bali obilekho wewe neba bali wakule khaya mana mwakule omena bilakho Mayi Judith atetanga sukuma endayi sana, ukulakho ya 20, ukulakho ya 10, ukulakho ya 30 nakhuche ebweni alafu oche ochanganye muchenjo eba bali wakule khayama kwota khayama khakilo ochie ebweni nende sukuma ya Mayi Judith mama mboga kutoka Mungore. Namwona Wycliffe Ombuna anasema pia sukari iko kwake, chumvi iko kwake, mafuta iko kwake. Wycliffe, babangu huyo. Kando nende kario khwingilekho mu Kakamega County chilio chikura chakholekha eneyo kidogo lakini bulikho bukora bwabere mbuchililakho mu youth. Youth nataka niwape taarifa. Wacha niongee sasa kwa Kiswahili. Kurura muda kidogo lakini wacha tuongee Kiswahili ili kila mtu anisikie. Najua kule Kakamega hawajui Kibukusu, lakini nataka kuongea Kiswahili. Kakamega, mbona mnapotosha youth bana? Mnawapa shilingi 50 lakini wanaenda kuumia. Pole sana wana youth, rika zangu nyinyi. Msipewe shilingi 50 kwenda kupoteza uhai wako. Chunga sana uhai wako. Wewe ni mtu wa maana katika hii dunia. Umeona yale maneno ambayo yamefanyika Kakamega. Sitaki kutaja jina ya yule mwana youth ambaye alikuwa anafanya makosa kule. Na sitaki Sitaki kutaja ni kitu gani ilikuwa inafanyika, lakini walikuwa wanaiba kura. Unajua Kakamega County kuna kura zilikuwa zinafanyika. Sasa kuna wizi ilifanyika kidogo tu. Lakini nawapa onyo wana youth, muweze kurudi chini. Wachana, toka kwenye siasa. Siasa sio watu wakubwa. Lekhela bandu bakhulu siasa mwana wefwe. Okhacha musiasa mala wakosa bulamu bwowo tawe. Wenye bana bobo bali binanu? Ata okana photocopy yosi elikho khusibala tawe. Linda kwanza wibulekho omwana olekha photocopy khusibala bale. Producer kholakho makhuwa. Nenye khwekho ngoma kidogo lakini Kakamega County murudi chini. Acheni kulipwa pesa kwa ajili ya kuiba kura. Hiyo unapoteza uhai wako. Akhuwa chisendi alafu niye ache kekhala mu parliament ewe nende hofu. Okana nende omwana, nende omukhasi, wenya balie barie mwana wa mayi? Kalukha asi. Toka kwenye siasa. Ngojea siasa, wewe uende upige kura, urudi nyumbani ukae. Bakhakhuwa 50, ne noba nerera mwikoti ta. Ewe ong'ayila mubilaka, ewe oba nerera mwikoti. Burudani kidogo alafu tunarudi. Awamu ya pili tutakuwa tunachukua simu moja kwa moja, namba yangu ni 0729329299, ama ingia kwenye Facebook, TikTok and YouTube, nifuate kama Oscar Kefu ama Gatangi TV ama Kush Kusho, alafu mengine tutakuwa tunajiuliza baadaye. Nenya ndosekho nende omukeni wefwe akhubolekho anyala akawa advice sina youths befwe, lakini ataongea Kiswahili, omanye lugha lutatizanga kwa kidogo, lakini Kiswahili lugha ya taifa. Piga tarumbeta Kiswahili. Mkeni. Unasemaje?
Nasema vijana wakaweze kupungua, wasiende kwa maneno ambazo zitawaumiza moja kwa moja, zikawaletea shida, baadaye wakaanza kulaumu watu.
Nakhubona ndi, ewe okhachichanga khu MCA namwe MP, bakhuwa chisendi bali oche obayete khupa ekura namwe khwiba chikura. Niye kakhuwa chisendi alafu niye acha abundu ali safe. Niye ali nende bodyguard nende omusikari. Ewe nende bodyguard sina niye ocha khwiba chikura? Awamu ya pili tutakuwa tunarudi, nitakuwa nakupa burudani, nitakuwa nachukua simu, wacha tuingie kwenye chumba chetu cha taarifa, mengine tutafuata baadaye.